Katika jiji la Dodoma lililosheheni upepo wa matumaini na mashahada ya kihistoria, kesho Tanzania itasimama tena katika ukurasa mwingine wa safari yake ya maendeleo. Jua litakapochomoza juu ya anga la ukanda wa kati, macho na masikio ya taifa lote yatamwelekea kiongozi wao, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haitakuwa hotuba ya kawaida, ni tangazo la maono, uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, mwanga mpya unaolenga kuongoza kizazi cha sasa na kijacho kuelekea Tanzania iliyo bora zaidi, imara zaidi na jumuishi kwa wote. Katika uzinduzi huu wa kihistoria, tunataraji kusikia si tu kwa takwimu na maendeleo ya kisera, bali hadithi ya taifa linalotamani kusimama kifua mbele katika jukwaa la dunia. Rais Samia, mama wa taifa na kiongozi anayejulikana kwa utulivu wake wenye nguvu ya mabadiliko, atalieleza taifa namna ambavyo dira hii mpya inawataka Watanzania wote kuwa sehemu ya mabadiliko hayo, kutoka mkulima wa kijijini hadi mjasiriamali wa mjini, kutoka mwanafunzi mdogo hadi mbunifu wa teknolojia. Ndani ya dira hii kunapumua ndoto za vizazi vijavyo ambazo sasa zinaandikwa kwa lugha ya mipango thabiti na utekelezaji wa vitendo. Dira ya 2050 haizungumzii tu maendeleo ya kiuchumi, bali inaweka msingi wa jamii yenye usawa, huru kufikiri na yenye uwezo wa kushindana kimataifa. Mfumo wa elimu utapitia mageuzi makubwa kuanzia mitaala inayochochea ubunifu hadi mazingira rafiki ya kujifunzia yanayoendana na dunia ya kidigitali. Elimu haitakuwa tena chombo cha kupata tu ajira, bali nyenzo ya kutengeneza ajira, kutatua matatizo ya jamii na kusukuma mbele mipaka ya maarifa ya Tanzania. Kila kijana ataitwa kuandika ukurasa wake ndani ya safari hii, kwani dira hii si ya serikali peke yake, bali ni mali ya kila mmoja wetu. Katika sekta ya afya, nishati na miundombinu, Tanzania mpya inaelezwa kuwa ni taifa linalojali maisha ya watu wake kwa vitendo. Hospitali zenye vifaa vya kisasa, upatikanaji wa nishati safi na salama, barabara zinazounganisha ndoto za vijijini na mafanikio ya mijini, yote haya ni sehemu ya sura ya Tanzania ifikapo mwaka 2050. Dr. Samia anasisitiza umuhimu wa utawala bora, usawa wa kijinsia pamoja na usimamizi madhubuti wa rasilimali zetu, kwa kuwa maendeleo ya kweli hayawezi kutokea bila maadili na uwajibikaji. Na hatimaye, wakati jioni itakaposhuka kesho na jua la Dodoma likianza kupotea nyuma ya milima ya Kigwe, taifa litakuwa tayari kuanza ukurasa mpya. Dira ya 2050 itakuwa si tu nyaraka ya kitaifa, bali ni mwongozo wa matumaini. Dira inayotufundisha kuwa mustakabali haujengwi kwa ndoto pekee, bali kwa juhudi za pamoja, mshikamano na imani ya kweli katika uwezo wetu wa kujibadilisha. Katika maneno ya Mheshimiwa Rais Samia, tutasikia sauti ya mama anayeamini katika watoto wake, yaani taifa linaloinuka.